Tofauti ya MC na rapper ni vile wanavyowakilisha wanachokifanya. A rapper atafanya tu mziki simply, ata rap kwa sababu ana uwezo tu wa kurap. MC anafanya rap kwa uwezo wa kurap, anakuwa na uelewa wa uwezo wake wa kurap, lakini vile vile anakuwa anautumia uwezo wake kwa malengo au manufaa fulani. So kuna mtu mwenye uwezo tu na kuna mtu ambaye ana directive na kile kitu ambacho anakifanya. Hiyo ndo tofauti yao. Kuna mmoja anaweza tu na kuna mmoja anauelewa wa kile anachokiweza. Ndo tofauti ya MC na rapper. Niliojiwa nikaulizwa hivyo hivyo tofauti ya MC na rap na nikataja. Kitu ambacho kilileta hasa majina ni actually nilikuwa ninatajiwa majina. Kwa kazi yangu mimi ilikuwa kujibu kwamba huyo ni MC ama ni rapper. So kufikia mpaka majina yalivyokuwa yanatajwa, mimi kiukweli nilichokuwa nasema ni vile ninavyoelewa hip hop na vile ninavyoelewa tofauti ya MC na rapper. Kwa hiyo nitapotajiwa jina na ninajua kwamba wewe sio MC, ni rapper na kutaja kama rapper. Sasa kama kuna mtu labda ana ubishi au anahisi kwamba mimi nimekosea, anaweza akatoa tu feedback ya kwamba tukae na huyo MC wake ambaye mimi namuona rapper, alafu tujaribu ku-equate kwenye hili swala. Nikki Mbishi ni MC. Kwangu mimi Nikki Mbishi ni I would say the number one as far as generation ya hip hop ya hii ya miaka ya 2000 is concerned. Nikki Mbishi ni MC ambaye yuko undisputed king of freestyle mpaka leo hii. Kuanzia miaka hiyo wapo watakaobisha kwa sababu wao labda wana opinion zao, lakini hata hao wanaobisha vile vile ukiwaweka hapa na Nikki Mbishi ukweli unajulikana, na ndio maana hawawezagi kukubali kufanya vitu kama hivyo. So Nikki Mbishi is an MC, no doubt, no question. Godzilla mimi kwangu ni MC, ingawa ni MC ambaye ana uelewa wake mwenyewe, yani kwamba mimi I believe Godzilla is a better MC than a rapper, lakini ninavyomuona Godzilla yeye ameamua kuwa rapper zaidi ya kuwa MC. So mimi najua ni MC lakini ameamua kuwa rapper. Unajua bwana, kwenye haya masuala ya kuwa MC na kuwa rapper ni kitu ambacho kwa miaka mingi kimekuwa kinatatiza watu, kwa sababu marapa wengi sana wanajua hakuna heshima yoyote unayoipata kwa kuwa rapper. Heshima unaipata kwa kuwa MC. Ndio maana wengi wakiingia kwenye sanaa kwanza wanavaaga bango la hip hop ili waitwe ma MC. Sasa wanapokutana na ma MC alafu wakaambiwa ukweli mbele ya umati, unakuwa kama umedhalilishwa hivi. Sasa kwa watu ambao wana uwezo ule wanaelewa tu, kwa watu ambao hawana uwezo ule inawakera. Lakini as far as case ya Godzilla, naweza nikasema Godzilla ni MC mzuri, ila yeye mwenyewe ameamua kuwa rapper. Kwa hiyo mtu anapomsegment nje ya lile box la MCing, in a way it feels like disrespect, na ninaelewa kwa nini, lakini yo man, you chose it bruh, not me. Mr Blue mimi nasema ni 50-50 kwa sababu kwa miaka mingi sana, hata mimi mwenyewe binafsi yangu Mr Blue miaka mingi sana nilikuwa nachukulia ni rapper, lakini that wasn't until nimekuja nimekutana naye tukafahamiana, tukakaa, tulijaribu kufanya baadhi ya projects in the past lakini hazikuweza kukamilika, lakini on a personal basis tumefahamiana na nikajua ni mtu wa aina gani na nikajua kwa nini anafanya kile anachofanya. Kwa hiyo ninajua ana understanding ya MC ni nani na kipi anatakiwa afanye kama MC, na nafasi hiyo au akiamua kufanya hivyo hashindwi, lakini anafanya rap na ameamua kufanya hivyo, ndo basement yake. Nikki wa Pili, mimi ninamcategorize hivyo kwa sababu Nikki wa Pili ni mtu ambaye anatafuta a neutral balance. Sasa unapokuja kwenye swala la kuwa MC au kuwa rapper, there's no such thing as a neutral balance. Yaani ni kama ticket ya kwenda mbinguni, hauwezi kuwa vuguvugu, imeandikwa hata kwenye vitabu vya Mungu, aidha wa moto au wa baridi. Kwa hiyo unaposimama katikati, sawa, tutakuona sisi kwa sababu tunajua jamaa anaweza kufanya hiki na anaweza kufanya hiki, lakini kasimama katikati. Ila in the books you don't go in as an MC. Hii ni opinion yangu, umeshaelewa. Unaweza ukawa msanii mkali dunia nzima, lakini mi kama sikukubali, sikukubali. It's not nothing personal, sio kwamba nakuchukia, hapana. Kwa kiwango changu tu cha vile ninavyouelewa mziki, wasanii ambao mimi ninawasikiliza na ninavyoelewa hip hop, na ninaamini uelewa wangu wa hip hop haupishani na uelewa wa hip hop wa mtu yoyote yule ambaye anaielewa hip hop. Sasa mashabiki wanashindwaga kutofautisha utamaduni na sanaa.
Alafu wanatumia ushabiki kwamba mimi ninamkubali yule, kwa hiyo haiwezekani awe kwenye kundi hili asiwe kwenye kundi hili. Tuondoe hayo maswala. Mimi ninaongea hivyo kama mhusika wa generation ya hip hop. Sisi kama tamaduni tulipokuwa tunahitaji kujenga platform kwa ajili ya sanaa au utamaduni wa hip hop Tanzania, tuliwahusisha hawa watu na tukawaambia tunahitaji kufanya hiki na hiki na hiki na hiki. Sitosema walisema nini, lakini walitoa kauli fulani za miyeyusho zilizosababisha sisi wote kwenye kambi yetu kuona kwamba hawa jamani waigizaji. Umeelewa? Natoka siku hiyo mimi kwangu Joh Makini ni rapper. Sasa it's not disrespect. Hata yeye mwenyewe anajua kwamba mimi sijawahi kumdisrespect au kusema kwamba jamani hivi ni hivi. I don't have that. I don't have any personal thing against Joh Makini. I think he's a great artist. Na naamini ni rapper mzuri, lakini that's all he is, a good rapper. No beef, no prejudice, hakuna tatizo lolote. Yani watu wanatakiwa waelewe kwamba mimi kama one sio fan wa Joh Makini. I believe ni artist mzuri kwa sababu yuko creative, anafanya nini na nini, lakini mimi kama Harry vile vile sina tofauti na John. Hatuna tofauti yoyote ile. Ila tu ndo hicho, kwa uelewa wa hip hop, wa utamaduni wa hip hop popote pale duniani, hata hapa Tanzania. Sawa, umetoa records kali nyuma, no disrespect, and you were a good MC kipindi hicho. Right now you're a good rapper, kwa sababu unapochukulia mfano, acha nitoe mfano ambao uko nje kidogo ya hiki kitu. Chris Brown is an excellent rapper and is also an excellent singer. Lakini kama anatoa nyimbo nyingi za kuimba zaidi ya kuchana, basi ni mwimbaji. Sasa kama wewe unatoa nyimbo nyingi za rap zaidi ya hip hop, you're a rapper. No, yani it's not a brain teaser.